Baadhi ya wafanyibiashara katika soko la rejareja la Posta mjini Busia wamelalamikia kudhalilishwa na maaskari wa kaunti ya Busia. Ila maaskari hao wanaopiga doria sokoni humo siku zilizotengewa soko Jumatatu na Alhamisi. Aidha, wafanyibiashara hao ambao wengi ni wanawake wamesikitika kuwa mbinu zinazotumika na maaskari hao kama vile kutupa bidhaa zao kwenye mitaro na matusi zinawadhalilisha. Jane Cherotich anaarifu.
Ni hali ya mguni ponye katika soko hili la Posta mjini Busia wakati wa soko kila Jumatatu na Alhamisi. Maaskari wa kaunti ya Busia wakifika hapa kwa gari hili lisilo na nambari ya usajili ili kushika doria na kuwaondoa wachuuzi wanaouzia bidhaa zao kando ya barabara kinyume na sheria. Imewalazimu wachuuzi hapa kubuni mbinu mbadala ya kujenga vibanda juu ya mitaro ya kupitishia maji taka ili kuwawezesha kuendeleza biashara zao. Katika operesheni hii, maaskari hao huwatishia wanaonakili vitendo hivyo kwa kutumia simu za rununu na kuwashurutisha kufuta video hizo.
Si tumechoka na watu wa Kanjo, wanatufukuza na watu kwa barabara. Tutaenda wapi? Tutalipaje school fees? Tumechoka, watu wamatusaidie. Kama sio hivyo, atafutie venye tunaweza fanya kazi.
Hao watu wa Kanjo wa Town Council wa Busia wanatutesa kwa sababu unatoka kwa nyumba, unajua unaenda kutafutia watoto wako riziki. Unafika sokoni, wanaanza kukufuruga, wanataka uingie ndani ya sokoni. Kuingia ndani ya sokoni, sokoni imejaa. Eh? Sokoni vile imejaa huko, wamejaza huko Waganda. Waganda wanawapatia pesa ndiposa upate nafasi. Sisi hiyo pesa yenye wanahitaji hatuwezi. Kapito yetu ni kidogo.
Wachuuzi hawa ni baadhi ya wale walioathirika na bomoa bomoa mwaka jana, ambapo mamia ya vibanda vilibomolewa mjini Busia ili kuboresha mpangilio wa mji. Wachuuzi hao hata hivyo wanalalamika kuwa nafasi walizotengewa sokoni ni finyu.
Wakikuja asubuhi ni hizo tu mbio, wanaambia watu mtoeni vitu, mtoeni vitu, soko imejaa, watu hawezi toshea wote. Hapa hivi sisi pia ni kama wanafunzi tumekuja kusaidia wazazi wetu ili wapate pesa kutulipia school fees. Nao Kanjo haki wana stress wazazi, wengine ni wako wazee, hawezi hata kimbia hizo mbio wanakimbiza. Mimi ningeomba tu governor, kama pia amelelewa na mzazi tu, pia mzazi alikuwa anafanya biashara ndiye akamlea, acha kumistress wazazi. Wazazi wanateseka kila saa ni mbio tu, wengine hata wanavunjika miguu hapa hivi juu ya kukimbia kimbia now and then.
Kwanza mimi nimetandika kando kwa mtaro, nimetengeneza hii magogo yangu, nimetandika juu, sijatandika hata kwa barabara.
Wameweka Waganda kila stoli, si tuko na Waganda na unalipia ndio upate nafasi, na si hatuna pesa. Tukikaa nje wataki, nafasi ni kidogo pale ndani.
Mvutano huu ulisababisha baadhi ya maaskari wa kaunti kuvamiwa na kupigwa kwa mawe na wachuuzi mwaka jana. Hata hivyo, waziri wa ardhi na mpangilio wa mji katika kaunti ya Busia, Peter Odima, amesisitiza kuwa hakuna uchuuzi utakaoruhusiwa sokoni humo Jumatatu na Alhamisi, akiwataka wafanyabiashara kujiandikisha na Wizara ya Biashara ili idadi ya waliokosa nafasi inakiliwe na suluhu kutafutwa. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.